Info Channel. Subscribe now.
Yes, habari za muda mtazamaji wa Gangana Info Channel. Ni siku nyingine na muda mwingine tena twakutana hapa ambapo unayemtazama mbele yako hapo anafahamika kama Lucy Shirima. Yeye ni mcheza tennis lakini kwa upande wa walemavu. Si Gangana Info Channel tunatoa support katika michezo yote. Shukrani kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, tunatumia Gangana Info Channel, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, nafasi ni ya kwako sasa. Zama hapo kwenye YouTube, fanya kusubscribe, ikikupendeza bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa, uweze kupata info and new updates kila zinapotokea. Mambo
Poa, mzima kabisa.
mzima eh? Labda tuanzie na Watanzania wanataka kukufahamu, Lucy Shirima ni nani hasa na unadili na kitu gani?
Kwa majina naitwa Lucy Julius Shirima, ni mchezaji wa wheelchair tennis, timu ya taifa, na ni binti mwenye ulemavu wa viungo, na ni mwanamichezo, pia ni mjasiriamali.
Okay, kabla tujafika mbali, nataka kujua kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi mpaka ukaweza kuingia kwenye mchezo huu wa tennis.
Ni mchezo ambao nilikuwa naupenda na nimeanza kuucheza nikiwa shule ya msingi. Nilikuta wanafunzi wenye ulemavu wakiwa wanaucheza, so nikawa naupenda, nikawa naufuatilia mpaka pale kocha alipokuja na mzungu pale, wakawa wanatafuta wachezaji wapya, nikaomba kujaribu, nikajaribu, nikafanya vizuri, nikashiriki mpaka leo niko timu ya taifa.
Ina maana kocha alikuona ukiwa unacheza shuleni.
Alikuja shuleni kutafuta vipaji, wanafunzi wenye vipaji nikawemo, kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilinyoosha mkono kwa sababu walipewa vipaumbele wanaume zaidi. So nikanyoosha mkono, nikaomba, japo kulikuwa kuna pingamizi kwa sababu nilikuwa darasa la 7 ndo namaliza ile shule. Lakini baadaye wakaniambia okay, jaribu. Nikaenda kujaribu, nikawa ni mmoja wapo ambao nilifanya vizuri. Baadaye nikawa nimemaliza, nimekaa kama miezi 4 hivi 3 nyumbani. Kocha akanipigia simu, akanikaribisha Gymkhana hapa, ndo nikawa nakuja, naletwa na mzazi, saa nyingine naletwa na kaka. Mpaka nilipoanza kujitegemea kuja mwenyewe, nikawa nacheza, nasafiri naenda Kenya, naenda Rwanda, naenda Ghana, naenda Nigeria, South Africa na Uturuki na nchi nyingine ambazo tunapata kwenda lakini tunashindwa kwenda kutokana tiketi zinakuwa ni ghali sana, kwa sababu mchezo wetu mashindano yake yako kwenye mataifa mengi. Unakuta kwenda Ulaya, nje ya bara la Afrika, so unakuta sehemu nyingine nauli ni gharama, na unakuta mazingira yetu sisi bado hayajawa mazuri ukilinganisha pia huu mchezo huku kwetu hausapotiwi sana. Kwa hiyo inakuwa saa nyingine ni ngumu sisi kwenda kuonesha talenti zetu huko, kwa sababu tunasikia tuna wachezaji namba 1 ngapi, lakini na sisi pia tunacheza vizuri, tunafanya mazoezi, lakini ile support sasa tupate na sisi tuende huko tukaoneshe, tuna bado haipo ule mwamko kwamba kusapoti haupo.
Okay, mpaka kufikia kuitwa kwenye timu ya taifa, ina maana kuna klabu ambazo ulikuwepo unacheza, kuna sehemu ambazo ulikuwa una train mpaka ukaonekana. Ni sehemu zipi hizo?
Mimi nimechezea papa Gymkhana. Kama nilivyosema mwanzo, nilianzia nikiwa shule ya msingi Salvation Army, nikaja tena nikaa nikiwa Jangwani, nikaa nacheza, nimemaliza Jangwani pia nikaa nacheza nikiwa nyumbani, lakini zile mashindano ninavyoenda, ninavyofanya vizuri, tunakuta napata zile rank point mpaka nakuja kuwa mchezaji wa timu ya taifa.
Na tumeona hapa ulikwenda kama ulivyosema, umeenda Kenya, umeenda Uturuki, umeenda South Africa. Mafanikio ni yapi yale uliyokuja nayo kutoka katika hizo nchi sasa?
Mafanikio ni mengi kwa sababu kwanza mimi kama mtu mwenye ulemavu nimejifunza vingi kwa sababu nimekutana na watu wenzangu wenye ulemavu.
Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza utofauti kwamba sisi huku tumekaa tu tuna zile kasumba kwamba lazima tusaidiwe, lakini kule wenzetu unakuta wanajitegemea wenyewe. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama mimi imenisaidia sana kwamba sina zile fikra tena kwamba ile labda sijui mpaka nifanyiwe hichi, naishi kwamba vile nilivyo ninaweza nikaishi kama mtu mwingine wa kawaida, kufanya shughuli zangu binafsi bila kumtegemea mtu. Lakini pia kingine ambacho mafanikio tennis kwangu haujaa mchezo tu, umekuwa pia ni ajira kwangu, kwa sababu ninapoenda huko nitaposhinda nitapata hela, nitapotoka hapa saa nyingine kuna zile pocket money mtu utapata. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho kinanisaidia niweze kukidhi mahitaji yangu ya kila siku. Kwa japo kwa huku kwetu kidogo hatuwezi kuendelea kwa sababu kama nilivyoongea awali kwamba haina support sana, kwa sababu ukikompare mchezaji wa Tanzania na South Africa, sisi kwetu kwanza tunaenda mashindano machache sana, lakini wale wenzetu unakuta ana uhakika wa mwaka mzima kushiriki hata mashindano 10 kadhaa hivi. Kwa hiyo unakuta ana uwezo yani yale mashindano anayoshiriki na zile pesa anaweza kuifanyia maendeleo zaidi, kwa sababu naenda nakutana na mchezaji ambao nimeanza naye tennis. Sasa hivi unaweza kumkuta anakuambia nimeshiriki tennis, nimenunua nyumba, nimenunua gari, nimefanya hichi, ninasaidia watoto wadogo labda watu wenye ulemavu. Lakini ukija huku Tanzania kila siku mtu yuko vile vile, kwa sababu support hakuna, ule uhakika pia kwenda kwenye mashindano hakuna. Yani tukiwa tumeenda ni tunaenda zile, yani ni mara chache sana, kwa sababu tunaweza tukatumia nguvu nyingi sana lakini tusiende kabisa.
Ukisema support labda ya kifedha, si ndio? Lakini kwa upande wako wewe imekuja, umeenda kwenye hizo nchi kadha kadha ambazo umezizungumzia.
Yeah, nilienda kwa sababu kuna saa nyingine ITF wenyewe huwa wanatoa grant kwa wachezaji, kwa hiyo inatusaidia pia kwenda. Na baadhi unakuta pajimkana wengine, japo yani ni ule mwamko wa kusapoti ni mdogo. Mimi nilitamani mashirika, taasisi zingeamka kusapoti michezo, kwa sababu sawa bado hajafika, lakini huenda tukipata sapoti nyingi za kwenda kule tunaweza tukafika kule, ila kwa sasa hivi yani bado sana. Kwa unakuta tunafanya vizuri, ni wachezaji wazuri, lakini ule uhakika kushiriki hatuna kabisa.
Okay, wanasema kila kitu ni mdogo mdogo. Wanasema huwezi kufika namba 100 kabla hujapita namba 9, namba 10. Sio mbaya, sisi kama media tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunalisimamia hilo. Tutajitahidi kuwatangaza sana mchezo wenu huko, walau wadau waweze kuvutiwa na waweze kuwaona. Ukiacha mbali changamoto za kifedha, changamoto gani nyingine ambazo mnakumbana nazo ambapo msimamizi wa michezoni ni ITF, si ndio? Msimamizi wa chama chenu. Kwa sababu viwanja naviona, kwa mfano kama hapa Gymkhana kwa haraka haraka nimeona viwanja vipo 6. Niko hapa tu eneo la Gymkhana, bado maeneo mengine, bado nchi ni kubwa hii.
Hapa viko kuna viwanja kama 10 na kwa sababu
Viwanja sio 6 tena ni 10.
10 na hivyo na ile ya, ila tukisema katika viwanja pia changamoto ipo kwa Tanzania, sababu hatuna eneo letu rasmi ambalo tunakuwa tuna uhuru nalo. Sababu kwa mfano sawa tunacheza tennis hapa Gymkhana, lakini kidogo hichi kiwanja pia ni cha memba Gymkhana, kidogo kina uongozi wake. Kwa unakuta sisi kuna masaa kadhaa tunacheza. Kwa mfano kama hapa itakifika jioni wataingia memba wenyewe, lazima tuwapishe wacheze. Lakini nilikuwa nao, yani tungependa na sisi tungekuwa labda na uwanja wetu, kwa sababu pia ungetusaidia kutupa riziki. Sababu endapo yoyote atakayekuja kucheza kwenye vile viwanja angekuwa labda analipia zile hela, huenda zingewawezesha wachezaji. Pia unakuta hata ajira zingetoa kwa vijana wengine, kwa sababu pia na sisi tungekuwa tuna uhakika kwamba tukisema labda wiki hii tunataka kempu, kwamba kempu ambayo kweli tunajua muda wote tuko free kucheza kwa sababu ni vyetu tutavimiliki. Pia yoyote ambaye atakuja kucheza nje ya kwamba itakuwa inatuingizia fedha.
Yes, mtazamaji wa Gangana Info Channel, bado tupo na Lucy Shirima, binti mdogo wa miaka 22, amevutika na kucheza tennis, amewakilisha Tanzania katika mashindano mbalimbali nje ya Tanzania na maeneo mengine. Support kutoka kwa wazazi imekaaje? Ili hali ya kwamba nikiangalia Shirima ni watu kutoka kaskazini.
Wanawekeza zaidi sana sana katika biashara. Kwa upande wa huku michezo kidogo,
Upande wa familia wananisapoti sana kwa sababu mi kipindi nimeanza mimi nina 15, 10 na ngapi, kipindi niko chini ya miaka 18 nimeshiriki South Africa kama mara 3 hivi, na familia yangu pia walinisapoti kwa sababu walilipia tiketi mimi na baadhi ya wachezaji tukaenda South Africa, wametulipia tena tukaenda Kenya. Kwa pia wananisapoti sana.
Yani mchezaji gani ambaye anakushawishi sana katika tennis ambaye unamtazama kama kioo chako sasa?
Mchezaji kwenye tennis kiukweli naweza nikasema Serena Williams, japo hayupo kwenye wheelchair tennis, lakini ni mdada ambaye ananishawishi sana nikiangalia historia yake alipotokea, mpaka amekuja amefika. Kwa huwa naamini one day na mimi nitakuja kufika. Pia ni Mariska kutoka South Africa. Namkubali sana maana ndio mchezaji mkubwa zaidi pia Africa huko.
Okay. Umesema pia wewe ni mfanyabiashara mbali na kucheza tennis. Binti mdogo wa miaka 22 unafanya biashara gani?
Mimi ni mjasiriamali mdogo, ni wakala wa simu, mabenki. Najishughulisha na hiyo, nauza vinywaji ya muhimu.
Unauza vinywaji. Vinywaji gani?
Soda, maji.
Kwa maana na duka lako mwenyewe.
Yes.
Na hiyo ni biashara kamili hiyo. Hivi umevipata kwa kupitia tennis au umevipata katika njia zingine zingine tu?
Nimezipata kupitia tennis pia familia, yani hivyo kupambana kidogo kidogo hicho nachokipata naeka hapa naeka hapa mpaka nimesimama.
Nikamweka Naomi Osaka mbele yako, alafu nikamweka na Victoria Azarenka. Kati ya hawa wawili ni nani utakayemchagua na kwa nini?
Naomi Osaka.
Binti wa Kijapani huyu.
Nitamchagua Naomi Osaka kwa sababu pia historia yake ni inani, yani naona huku napotoka haya yote naopitia kama yalipopitia na leo anaitikisa dunia. Kwa ipo siku na mimi pia nitafika huko.
Ushawahi kutamani kwenda kwenye nchi fulani ambayo wenyewe wanafanya vizuri sana katika tennis,
Yeah, nimeshawahi tamani sana na bado ndoto yangu ipo kwa sababu natamani hata nipate klabu ambayo itanisimamia, sababu bado ndani yangu naona kuna kitu natamani nikionyeshe kwenye wheelchair tennis ambacho kwa hapa ninashindwa kwa sababu hakuna support, mazingira ni magumu, vifaa huku ni shida. Lakini nina ndoto nije nipate klabu ambao nitaenda nitajifunza tennis sana, nitatoka pale na kitu, nitashiriki mashindano ambayo nitakuja kuishangaza dunia pia, kwamba licha ya changamoto zote nilizopitia lakini nilikuwa nina kitu ambacho ni ushindi.
alafu akajitokeza mdau sasa ambaye anataka kukusaidia kama Victoria Shirima, wewe ni msaada gani ambao ungeuhitaji zaidi?
Msaada ambao mimi nauhitaji, nahitaji kupata klabu ambao nitaenda kucheza, ambao nitakuwa na mazingira yote ambayo yale ninahitaji kama mchezaji nitayapata. Mimi tu natamani nifike kwenye klabu basi ambao nitaweza kushiriki mashindano mengi duniani, kujipatia riziki, renki. Pia natamani kushindana na wachezaji wengi sana duniani, kwa sababu kama mwezi wa 3 nimeenda Uturuki kushiriki BNP Paribas, nimekutana na Hawiti, mchezaji namba 1 duniani. Kwamba nilikuwa naangalia game zao, pia nimeona wadada kule, yani sijaona utofauti ambao na kitu ambacho ninacho, lakini nilichoona kwamba ni utofauti ni mazingira, kwamba huku kwetu bado support ni ndogo. Pia ni ule uhakika wa kushiriki mashindano sina, lakini nikipata sehemu ambao nikapata klabu ambao nikaenda nikafanya mazoezi nikaa na uhakika nitafanya vizuri na mimi nitafika huko alipofika akina Awiti, akina Mariska, Alukande, yani huko nitafika.
Ulipoenda Uturuki ulikutana na huyu Hawiti namba moja kwa ubora duniani katika mchezo wa wheelchair tennis kwa upande wa wanaume. Je, ulipata nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana, uso kwa macho?
Nilizungumza naye hadi picha, yani Aliniambia tennis ni ili ufike ufanye vizuri tennis ni muda mwingi ushiriki tournament nyingi, uwe na uhakika wa tournament zile, kwa sababu yani kwa mfano kama mimi nimeshiriki mwezi wa tatu ule tu, lakini kuna mtu tayari tokea mwezi wa tatu mpaka sasa hivi ameshashiriki mashindano mengi. Kwa unakuta hata kama ninamfunga tayari kashanizidi pointi. Kwa hiyo unakuta huenda na mimi nikipata ile nafasi ya kila siku kushiriki mashindano hata robo, yani ya mengi tu kwenye mwaka mzima, naweza nikaa kwenye 10 bora ya dunia.
Na wakati unaenda Uturuki, je, kuna ulipita wizarani? Wizara kabidhi bendera nini?
Hapana.
Kwa nini sasa hujapita wizarani? Inawezekana yani ukiwa kama mchezaji wa Tanzania unakwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya nje, ni muhimu pia kupita wizarani pale, wakukabidhi bendera, wakuage, uende kwa sababu unakwenda kuliwakilisha taifa. Nimeona hapa wanasema junior single rankings tokea Januari 2017. Hiyo wanasema ITF single ranking una 115. Ni website kubwa za tennis. 115 nini?
Hiyo ni ranki ambayo nimecheza tokea mwaka jana, sababu ya mwaka huu bado. Lakini sasa utaona bado ni ndogo sababu niko kwenye 100 na natakiwa mpaka nifike ishuke hata kwenye 40 huku hivi, kwa sababu 100 na bado
Bado ni kubwa sana huko, ni kubwa mbali sana.
ni mbali sana, kwa sababu kuna mtu ana rank, yani bado ni mbali kwa sababu nashiriki mashindano kwa uchache sana. Kwa hiyo unakuta kama hivyo utaangalia bado, lakini ningeshiriki mengi huenda sasa hivi ningekuwa kwenye hata yani rank 40 hivi tayari nakuwa kwenye
Unaweza hata kumtisha mtu akiona Victoria na Shirima huyo ana Shirima na 20, alafu unakwenda kukabiliana naye. Kwanza anatishike kwanza ujue.
lakini yani uwezekano wa kuwapiga upo, kwa sababu ukiwa na uhakika wa kushiriki mashindano mengi tu. Mfano hata kama mtu na renki namba 10, nikishampiga ile nimechukua. Kwa hiyo unakuta kwa sababu siwezi kwenda kwenye hayo mashindano sishiriki, unakuta kwa ndo kama hivyo niko kwenye 100 na, lakini na pia unakuta kwa mwaka, kwa mfano kama mwaka huu mpaka unaisha nimeshiriki shindano moja tu la ITF. Kwa unakuta sasa kupanda ni ngumu sana. Lakini huyu Lucy ukija kumwangalia na kinachoonekana ni tofauti, ila ni kwa sababu sishiriki. Ila ningepewa nafasi tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Ninyi mnacheza pia na wanaume
Wanaume wanacheza kivyao na wanawake wanacheza kivyao.
hapa kwenye mazoezi, kwa sababu ni mazoezi tu ndio maana mnacheza mix mix.
Kwa sababu ni mazoezi tunachanganyika pia ile kuongeza, kwa sababu unajua si wanawake kidogo tunapiga mipira ile milaini. Kwa
Soft soft nini?
tukichanganya kidogo tunajifunza ile migumu, kwa sababu kule tunapoenda wana mipira ni migumu sana.
Kwa sababu wanaume wanabonyeza sana.
Kwa hiyo na sisi tunataka tubonyeze sana, yani tukienda kule tunapita tunateleza tukiulaini.
Ndio maana inabidi pige mapupu mapupu hivi. Okay, sawa. Ushauri wako ni upi sasa kwa wasichana wenzako ambao ni walemavu kama wewe, ambao wengine wanatamani kuja kufika ulipofika kama Lucy Shirima, au wengine wanatamani kufanya mambo mengine makubwa ili hali wakiwa pia katika hali zao za ulemavu?
Cha kwanza waamke, wapambane. Michezo ipo, fursa nyingi sasa hivi tunaangalia fursa nyingi sana zipo kwa watu wenye ulemavu, hasa wanawake. Sasa hivi tumepewa kipaumbele, nasikia 50 kwa 50 sasa hivi. Kwa sasa hivi wasikae kusema sijui mimi ni mwanamke, sijui mimi ni mlemavu, zile zilikuwa ni mambo ya zamani, yashapitwa na wakati. Kwa sababu sasa hivi tumetaka 50 kwa 50 wenyewe kwamba hamna tena ile mimi ni mwanamke. Unatakiwa uangalie fursa upigane nayo. Kwa mfano kama kwenye Shirima tunapigana kwenye michezo. Pia kuna nikifuatilia mtandaoni zaidi, si watu wenye ulemavu hasa wanawake, tuna fursa. Utaona kuna Miss Wheelchair World ameenda Witness Raphael, ni mlemavu ana wheelchair, kwamba ameangalia fursa iliyopo mtandaoni ameenda.
Tanzania. Miss, yani mashindano ya umisi ya walemavu kaenda kule ukalisha taifa vizuri sana.
Kwa hiyo utaangalia Witi aliangalia fursa aka apply kwamba kwanza ujiamini, amini, fanya, usiogope. Tunajua changamoto zipo nyingi, hasa huku kwetu tulipo kidogo ile imani, ukimuona mtu mlemavu huwa wanaamini kama hawezi, lakini tunamwona Witi amethibitishia kwamba ameweza, ameenda, na kama sasa hivi tunaongea tayari tokea juzi ameondoka, yuko majuu anaenda Mexico.
Yupo majuu.
Nimeangalia tena mtandaoni naona kuna wheelchair fashion, yani kuna walemavu, yani zile ambazo tunaona wazima wanafanya sijui miss, sijui mwana mitindo, sijui dancing, zipo kwa watu wenye ulemavu. Kwa kama ni usikae tu, amka, fanya hivi vitu vipo, watu wanatamani wavione, vipaumbele vipo. Na katika kufanya hizo ni ajira. Sasa hivi tunaona wazima, kwa mfano tunamuona Angel pale anavodansi zile, kwa maana anapata hela, kwamba kwa nini wewe usitoke na wheelchair yako, magongo yako ukacheza, kwamba ni mtandao wa online napiga hela tayari. Kwa waamke wapambane, zile sijui mimi ni mlemavu sijui nini, hapana. Sasa hivi zimepitwa na wakati. Sasa hivi tumetaka 50 kwa 50 wenyewe, amka tuwaoneshe tunaweza.
Safi sana. Sasa Watanzania wanataka kukufahamu, unapatikanaje sasa, unapatikana wapi, mitandao yako ya kijamii itaje vizuri kabisa kwa usahihi ili waweze kukufuatilia huko, wengine wanaweza wakawa ni supporters wakakupata, basi tukaenda mjini.
Instagram natumia Lucy_Shirima, pale utakuta. Pia Facebook natumia Lucy Julius. Niko mitandao hiyo tu basi.
Lucy Julius kwenye Facebook, lakini kwenye Instagram Lucy_Shirima ndo kodi ambayo unaweza ukampata pale. Fanya kumfollow, fanya kumsupport pia vile vile, kwa sababu anafanya mambo mazuri. Akienda huko nje majuu anakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Basi so dakta, endelea kuwa karibu na Gangana Info Channel kwa taarifa zaidi na zaidi. Nice Sauti na Nasi ndo jina lililoko katika passport size yangu. Ukipenda nachokifanya so kesi, unaweza ukanigusa kwenye Instagram yangu afu niko follow back, maisha yaendelee.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.